Ndugu waandishi wa habari, mtendaji wangu wa kata ya Saza, mama ambaye leo tumekuja kumkabidhi nyumba yake. Ndugu zangu, mtakumbuka ni miaka miwili iliyopita nilipokea malalamiko ya mama yangu juu ya eneo lake kwamba kuna mtu analitumia eneo lake bila yeye kutaarifiwa. Hivyo jambo hilo likapelekea yeye kuishi katika mazingira magumu. Tulichukua hatua kama serikali, hasa kwenye mkakati wetu wa kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Kwa kushirikiana na mtendaji wangu wa kata ya Saza pamoja na timu yake, tuliziita pande mbili, tukakaa pamoja, tukafanya uchunguzi wa kina, tukabaini kwamba kweli mama alikuwa na haki. Ndugu yetu Yohana ambaye alikuwa mlalamikiwa alionyesha positive kwenye jambo hili, akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu ni mama yangu, nakubali kwamba kuna sehemu nimeteleza, lakini Waswahili husema tukubali yaishe mahakamani kubaya. Yohana pamoja na familia yake wakafanya maamuzi ya kutafuta eneo jingine, wakaanza mchakato wa ujenzi. Mpaka hapa ninapozungumza na ninyi, nyumba ni hii. Kwa hatua iliyofikia inamruhusu mtu kuanza maisha. Ndio maana tarehe ya leo tumekuja wote kwa pamoja, familia ya mama, familia ya Yohana, mtendaji wa kata ya Saza pamoja na mimi kumkabidhi rasmi mama nyumba yake. Na alisema kwamba siku nitakayokabidhiwa hii nyumba naomba awepo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Limenisumbua sana hili kwa muda, tumepanga zaidi ya wiki mbili sasa. Nikasema hapana, hebu leo ngoja nilifanye hili jambo. Hili jambo pia ni jambo la kiimani. Huwezi jua kwamba nini kinachomsukuma mama aseme hii nyumba ninapokabidhiwa ninaomba sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya awepo. Kwa hiyo tarehe ya leo naomba sasa kutamka rasmi kwamba nimemkabidhi mama yangu nyumba ambayo imejengwa na Yohana. Pamoja na mambo mengine yote yaliyofanyika, lakini bado ndugu Yohana alikubali walau kumpa mama ndoo 10 za mahindi kwa ajili ya kuanzia maisha. Na mimi nimemuunga mkono kwa senti kidogo ambazo atamkabidhi mama kwa ajili ya kusaga na kununua mafuta. Lakini kubwa kuliko yote, nitamwagiza Jumatatu mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Songwe pamoja na afisa ardhi watakuja kwako mtendaji wa kata kuripoti, na watafanya mambo yafuatayo. La kwanza, waandikishane mkataba wa kisheria kati ya mama pamoja na Yohana juu ya makabidhiano rasmi ya nyumba hii, ni pamoja na eneo zima ambalo ipo nyumba hii na mipaka yake. Lakini pili, afisa ardhi atakuja kuangalia hili eneo ili ifanyiwe uthamini, mama aandaliwe hati yake, na ofisi yangu itasimamia gharama zote ambazo zitapelekea mama yetu kukabidhiwa hati. Na nimesema zoezi hilo lifanyike Jumatatu haraka iwezekanavyo. Hili jambo linatufundisha nini? Hili jambo linatufundisha kwamba changamoto zipo, lakini njia pekee ya kukabiliana au kutatua changamoto zinazotukabili ni majadiliano, ni mazungumzo. Tumefikia hapa kwa sababu tulikaa pamoja, tukajadiliana, tukashauriana, lakini pia pande zote mbili tukawa wepesi kwamba tumekosea hapa, tunatakiwa tuanze upya. Ndio maana leo tumekuja kumkabidhi mama yetu nyumba. Natoa rai kwa wanasaza wote pamoja na wananchi wa wilaya ya Songwe.
Njia tunayoiamini sisi Wanasongwe, pale tunapokumbana na changamoto, pale tunapokutana na mgogoro kati yetu, ni majadiliano. Na tunapokubaliana kwamba sasa tunaenda njia hii, kila mmoja azingatie yale tuliyokubaliana. Kwa kufanya hivyo, itatusaidia sana kupunguza na kuondoa kabisa migogoro inayotukabili, kwa sababu wahenga walisema vyombo vikikaa pamoja kabatini lazima vigongane. Jambo gumu ni pale ambapo vinapogongana mnatumia njia gani kumaliza changamoto inayojitokeza. Baada ya maneno hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.
Mimi naitwa Justina Samweli Mwangomo. Mimi nashukuru sana kwa kuwakusanya. Pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kulitatua hili tatizo kwa kuambatana na Mwenyezi Mungu. Maana bila Mungu hata mkuu wa wilaya siangelitatua. Kila mmoja tunatumia njia ya Mwenyezi Mungu, baadaye ndio mtu anatatuliwa. Nashukuru sana mkuu wa wilaya kwa kunipokea kwa imani na kutatua bila shaka na bila kunyongwa. Nashukuru mkuu wa wilaya kunipanguza machozi na kunitoa motoni. Cha kulipa sina, Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kulipa. Mimi hata ninunue mbeleko nikubebe mwanangu haitoshi. Ila neno langu linatosha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kazi zako mwanangu ziwe mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Popote pale unapotembea Mungu akubariki. Akulinde baba. Maisha yako akulinde. Unijui wala wewe sikujui. Na ndio maana Waswahili wanasema huwezi kujua atakaye kuzika. Kwamba labda ni jirani au ni mamako, kumbe ni mtu baki. Nashukuru mkuu wa wilaya kunijengea kaburi.
Asante.
Nadhani kaburi la kwanza, la pili ndio hili hapa. Pia hata mume wangu kwenye yupo nadhani anakuangalia, isipokuwa anashindwa kutamka. Ila ubarikiwe baba. Mimi sikuwepo, nilikuwa nje na mji wangu kimatatizo. Nilipotoka kule nilikuta ujenzi unaendelea na mafundi. Ndipo mimi nikaanza kupeleleza yule ambaye anaanzisha ujenzi pale. Ndipo mimi nikaambiwa kwamba ni Yohana. Ndio nikaanza kufanya utaratibu kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka baraza la kata na nikafika Vwawa. Vwawa walimwandikia barua mara tatu ambazo ni za summons, hakuweza kufika. Ndipo mimi nilipewa document za kuweza kuwapa viongozi ili wanisaidie. Zile document nadhani mkuu wa wilaya aliziona ndio akalifanyia kazi.
Ni lini mgogoro huu ulianza baina yako wewe na Yohana?
Sasa hivi ni mwaka kama wa pili, lakini mkuu wa wilaya alikuwa amelitatua. Mimi Vwawa nienda baada ya kushindwa viongozi wa hapa kwamba wanasaidie, ndio nienda kufungua kesi Vwawa.
Eneo ambalo lilikuwa linalalamikiwa ni lipi? Mpaka Yohana amekuja kukujengea hapa, eneo lililokuwa linalalamikiwa ni wapi?
Ni Kibaoni. Na ni eneo langu nimehamia mwaka 1900 nikiwa na miaka 17 na nimezeekea hapa hapo. Na mume wangu ameniacha hapa hapo na familia. Na sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa Saza. Nadhani hata document nilizokwenda nazo kule kwa sababu nimeziacha ndio zimenisaidia. Na wote pale wamenikuta mimi baada ya kufa mume wangu ndio nikawa nawapokea wale wageni.
Eneo lako ambalo umeliacha huko la awali Kibaoni na hili ambalo umenunuliwa hapa ni sawa? Umeridhika
Mimi nimeridhika tu.
kuhusu ukubwa?
Nimeridhika.
Yani ukubwa wa lile eneo na hili hapa, lipi ni kubwa?
Lile kubwa, lile kule ni kubwa. Ila nimeridhika tu kwa sababu tayari nimeshapata kimvuli. Hapa nadhani kuna wajukuu ambao nawategemea kuishi nao.
Kwa majina naitwa Yohana Brighton Mgoba. Natokea Njombe, nimekuja hapa Saza kikazi, yani katika utafutaji. Mgogoro ulianza huu na mama na mimi ni kuhusu mipaka. Baada ya kuona kesi zinakuwa nyingi sana kuhusu mipaka, nikaamua kulingana na sehemu ilikuwa imebaki kidogo ya kwake. Alikuwa amejenga nyumba ya vyumba vinne, nikaamua nimuondoe, nimhamishie sehemu nyingine nimjengee. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana nimefika hapa. Pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa ushirikiano kwa Koko, tulikuwa pamoja. Nashukuru sana, tulijadili kwa pamoja hadi tumefika hapa. Namshukuru Mungu sana, Mungu akubariki sana. La kwangu ni hayo tu.
Jina naitwa Teresia Mlelema. Mimi huyu ni mama mkwe wangu. Tunamshukuru Mungu kwa mama yetu kukabidhiwa nyumba. Tunamshukuru tena mkuu wa wilaya ya Songwe. Tunasema asante sana, Mungu ambariki kwa kukabidhiwa mama yetu nyumba. Kulikuwa anatusumbua kule mama alikokuwa anakaa, nyumba iliuzwa pasipo sisi kujua. Mama alikuwa anauguza. Kwa baada ya mama kurudi akakuta nyumba imetaifishwa yani. Kwa katika kuhangaika hangaika ndio tunawashukuru serikali.
Asante.
Yaani kikubwa tunamshukuru mkuu wa wilaya.
Na kukabidhi funguo hizi kama ishara ya kukabidhi nyumba yako. Mungu akubariki sana.
Amina. Amina. Mungu akubariki kwa kutatua tatizo mwanangu.
Asante sana. Asante sana.